Hi, everybody. My name is Tulia, and I'm bringing to you Émo Talk Show. Émo Talk Show is a place where we have discussions on provocative topics that are shied away from in the African community.
Ni matumaini yangu mahali popote mtusikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo nataka niongee moja kati ya watu ambao wanafanya vipindi vya online TV ambavyo vinafanya vizuri, ambavyo sasa hivi havijakuwa vingi, lakini ukivisikiliza na kuvitizama kuna mengi ambavyo wanaongea pale online. Hii ni Émo Talk Show, Émo Talk Show, Émo Talk Show. Nafikiri ukiongea, ukisikiliza talk show unakuwa unaelewa ni kuongea. Lakini Emo ni lugha ya Kibembe ambayo inasema umoja. Ndo Emo. Lakini mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Nataka nimpigie simu mtu ambaye anazungumza au ambaye yupo involved kwenye mambo ya Émo Talk Show. Nampigia dada yangu huyu ambaye anafanya yeye kazi. So huyu naenda kuongea naye. Nampigia simu sister yangu, tutakwenda kumsikiliza kupitia Masifa Entertainment. Atakuwa na mengi ambayo tutakwenda kuongea. Hi.
Hi, how are you?
I'm good, I'm good. You good?
Yeah, I'm good as well. Thank you.
So tunataka tuongee kuhusu Émo Talk Show. Ndio maana nimetaka kuanza kwa Kiingereza kwa sababu ni moja kati ya maswali ambayo nataka tuanze nayo. Émo Talk Show, tumeona Émo Talk Show imeanza sasa hivi. Why Émo Talk Show?
Émo Talk Show nimeanzisha kwa sababu kuna masuala mengi katika jamii yetu ya Kiafrika ambayo uwaga hatuongeleagi na ni mazungumzo ambayo yanahitajika kuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo Émo Talk Show ni sehemu au naweza nikasema ni jukwaa ambayo tunaongelea mada tofauti tofauti ambayo ni ya uchochezi au yenye utata katika jamii yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo malengo yangu au malengo ya show yenyewe ni kuhakikisha kwamba tunaweza tukaongelea yale mambo ambayo yanaaga yanatusumbua kwa sababu yana impact kubwa katika maisha yetu kama binadamu na yanatufanya tusiendelee mbele kama tunavyohitajika kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuongelea haya mada, matumaini yetu ni kwamba watu wataanza sasa kuwa na haya maongezi hata manyumbani, kwenye vikao, sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ni mazungumzo ndiyo yanayoleta mabadiliko. Hakuna mabadiliko yanayokuja bila kuanza kwanza mazungumzo, hasasa yakiwa ni ya uponyaji, unaona eh? Na vitu vingi ambavyo tunavyoviongelea kwenye Émo Talk Show ni vile ambavyo kweli kweli watu wanahitaji kupona.
Ndio.
You know, yeah.
Oh yeah. Nimesikiliza the way unasema. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao najaribu kufuatilizia niweze kuielewa vizuri. Niweza nikauliza the way wakati mnakaa chini mkaona tufanye Émo Talk Show, na gisi umesema tunaiongelea manyumbani, watu gani ambao umewatarget kwenye Émo Talk Show? Watu najua kuna target zako zenye sema, I mean like age na like
Ndio. Specifically kwangu, Émo Talk Show ni show ya Wanaafrika wote.
Okay.
Lakini nikiangalia kwenye age span, kwa sababu lazima uwe na target na targeted audience. Wangu targeted audience ni watu ambao wana miaka 40 kushusha chini mpaka 22, 21. Watu wa miaka chini ya 21 wanaweza wakaangalia, inaweza ikawasaidia, lakini ina depend kwa sababu unajua watoto wetu wakati wanakomaa waga hawana muda wa kuwa na conversations ambazo ziko deep. Hawajawa tayari kwa hayo mambo ambayo tunaongelea kule. Kwa hiyo targeted audience yangu ni watu ambao wana miaka 40 na kushusha chini hadi miaka 21. Ni kwa vijana wa Kiafrika ambao wanaotaka kufanya maisha yao kuwa bora zaidi, na hao ni watu ambao naaminia kwangu ya kwamba ndio mabadiliko ya Afrika kesho.
Wow.
Kwa hiyo ninapoanza na watu wa miaka 21, hao ni watu ambao Wanaanza kujidiscover sasa, mimi ni nani na mimi ni nani kibinafsi, lakini mimi pia ni nani kwenye jamii ninayoishi. Kwa hiyo napoongea nao watu au wanaponisikiza, wanapotusikiliza tukiongea kwenye show, inampa maswali ya kujiuliza kama mtu, ninaenda wapi, ninatoka wapi, naweza nikafanyeje.
Ndio.
Kwa hiyo show yenyewe ni kwa kusaidia kwa njia tofauti tofauti ili kujikomaza kama mwanadamu, lakini specifically kama Mwafrika.
Wow. Okay. Ya, mimi kiukweli, I mean, like, nimepata nafasi ya nani ya kusikiliza na kutizama vipindi ambavyo tayari vimesha fanyika kwenye Émo Talk Show.
Yeah.
Ni moja kati ya vipindi vizuri sana na lakini kuna jambo ambalo limenifanya mimi na nataka nijue gisi gani nyinyi watu wa Émo Talk Show mnajipangaje kwa kusema, kwa sababu ukitizama unajua vijana, sio kila kijana mwenye anaweza akaingia akaangalia akafanya hivi. Wengi ni watu wazima wanaweza wakakwenda, lakini najaribu kuangalia like unaongea vitu vikubwa sana, sio kila mtu anaweza akaingia akasikiliza na kuelewa, inabidi awe na ile ya kuelewa.
Ndiyo.
Sasa wale watu wengine ambao hawasikii lugha ambayo mnatumia, kwa sababu gani nasema hivi? Wazazi, mimi nahisi mambo ambayo mnaongea, wazazi nao wangepata nafasi ya kusikiliza ile mambo. Kwa sababu gani? Waweze kuwaambia wale vijana ambao wanakuwa au wale watoto wao ambao wanakuwa. Sasa nyinyi mnajipangaje kwa kuweza kuhakikisha mnahakikisha mambo ambayo mnaongea pale, kila mtu au wazazi wa wale vijana wanasikia na kuelewa ili waweze kuongea na vijana wao?
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema wa mpangilio, tumekuwa very intentional kwa kusema eti kwamba talk show iwe kwenye Kiingereza, kwa sababu tunaelewa ya kwamba targeted audience yetu ni watu ambao aidha wanasikia Kiingereza, wanaweza wakawa wasijue kuandika, lakini wanajua kusoma, wanajua kusikia, au wanasikia nani Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu ni kipindi ambacho kinacholenga Waafrika wote, tumeona vitakuwa vigumu kuchagua moja ya kati ya national languages kama vile lugha kama vile Kiswahili or tuchague Kikuyu. Hizo ni national languages ambazo zinaongelewa fasi sehemu moja, lakini hazipo sehemu nyingine.
Ndio.
Lakini tukiangalia majority ya Afrika sasa hivi Kiingereza ni lugha ambayo inayotumika.
Kiingereza, yes.
Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa malengo, lakini tukisema kwa sababu mimi ni Mkongomani na ningependelea watu wetu wakajue au wakasikie zaidi ya vile ambavyo tunavyoviongea kule na wazazi nao wakavisikia, ningependa hiyo sehemu iwe, lakini hatuna capacity.
Lakini
Unajua wanadamu tuna attention span ambayo ni ndogo sana. Tukisema attention span manake muda ambao mwanadamu anaweza akakaa akasikiliza kitu kimoja unakuwa ni mfupi sana. Kwa hiyo kusema eti kwamba tufanye translation, mimi nawaga na translate, hiyo ni kazi ninayoifanya sehemu nyingi, na ninaweza nika translate kule vitu ambavyo tunavisema, lakini sasa tutakuwa tumewapoteza zile zingine, ile ingine targeted audience, watu wa Liberia au watu wa Zimbabwe tumewapoteza kwa sababu tunaongea lugha ambayo wenyewe hawasikii.
Yeah.
Na chengine ambacho mimi kwangu nimekiweka kuwa muhimu ni kwamba Émo Talk Show ni show ya Wanaafrika. Kwa hiyo maguest wote ambao tunao host wakija na wana lugha ambayo wanajua kuongea au wana feel like wanaweza wakatoa point vizuri kwenye ile lugha kuzidi lugha ya Kiingereza, then tunawapa muda wa kufanya hivyo.
Ndio.
Badala yake tunauliza like, ulimaanisha nini hapa?
Okay.
Na usually speaker hata kama ana translanguage anatumia lugha mbili, mara nyingi huwaga anajitranslate ye peke yake.
Okay.
So obviously mlionaga kwenye ile ya mental health nilitumia maneno ya Kibembe, lakini nimejitranslate immediately kwa sababu hicho ni kitu kama mtu anaongea lugha mbili mara nyingi anafanya hivyo.
Okay.
No.
Kwa hiyo tutakuwa tunajua eti amesema hiki pale, tunaweka nani subtitles, tunaonyesha kwenye Kiingereza alikuwa anamaanisha nini. Lakini kuongelea Kiswahili kuna exclusives kabisa ambazo zitakuja hapo mbeleni, tukiwaita mama zetu or like baba zetu kwenye jamii ambao ni watu ambao nawaangalizia or wanani inspire kwenye njia moja au mbili.
Ndio. Oh yeah.
Na napenda kuwaleta kwenye show, lakini Kiingereza waongei kwa urahisi, so naweza mi nikauliza maswali kwenye Kiingereza na jitranslate kwenye Kiswahili or Kibembe, whatever language they feel comfortable in. Alafu tunakuwa na hiyo episode ambayo ni exclusive, itakuwa iko translated kwenye Kiingereza, lakini guest yuko anaongea kwenye Kiswahili. So yeah, huo ndo mpango.
Alright. Okay, so okay, nafikiri mimi naelewa, nafikiri watu ambao wanakusikiliza kupitia Masifa Entertainment wamekusikiliza vizuri. Naomba uongee neno au waambie watu kwa kumalizia, kama kuna neno lolote ambalo unaweza ukawaambia kuhusu Émo Talk Show.
Ambacho naweza nikasema ni kwamba kuna issues kwenye community yetu na hatuwezi tukaendelea kuweka kama hatuoni, na kwa hivyo watu wetu, kwa kupona kwetu si peke yetu, ni kwanza tukubali ya kwamba hizo shida zipo katika jamii yetu.
Ndio. Yes.
Alafu tunapokubali tunaanza kuongelea hayo mada. Kama tumeongelea hizi wiki ambazo zimepita hivi, the whole month tuko tunaongelea mental health au afya ya kiakili. Ni muhimu sana ukaongea na watoto wako, ukaongea na kaka zako, ukaongea na dada zako kuhusu shida ambazo unazozipata, kwa sababu akili ya mtu ndiyo utu wa mtu, na wakati akili yako inapogonjwa, umegonjwa hata mwilini.
Ndio.
Utakuwa unatembea unafikiria kwamba uko sawa, lakini haupo sawa.
Ndio.
Na cha mwisho kabisa, ninaomba watu follow kwenye Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwenye Émo Talk Show, na ipo kama vile inavyo sound, Émo Talk Show.
Asante.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako dada yangu, tunashukuru. Tutajaribu kuwaelewesha na kuwaambia waweze kufuatilia Émo Talk Show, kuna mengi ambayo yanapatikana pale. Asante sana.
Asante, I appreciate.
Alright. So huyo ni mmoja kati ya ni host wa Émo Talk Show ambayo wanaongea mambo mazuri sana. Ningekuweza kukuambia na wewe ambao unatusikiliza kupitia Masifa Entertainment, kama utakuwa na nafasi uweze kwenda kusikiliza na kwenda kujua ni mambo gani ambayo wameongea. Ameongea, hata ukisikiliza gisa amesema, ameongea vizuri sana.